Miezi 4 sasa tangu kisa cha kwanza kuripotiwa humu nchini. Tarehe 12 mwezi wa tatu mapema mwaka huu ni siku iliyogeuza mtazamo wa maisha ya wengi. Lakini sisi kama wana RUBEN FM tunafahamu ya kwamba unayatamani maisha yako ya awali. Kazi zimekuwa nadra kupatikana, na katika maisha lazima ujitume ili usiwe mtumwa. Walakini kwa sasa zingatia masharti yote ambayo yamewekwa na idara ya afya.
Jina langu ni Abraham Omoding. Nimesimamia kipindi cha Mawimbi ya Baraka kinachokujia kila siku ya Jumaa ya wiki, Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12, na pia habari na pia baadaye kipindi Bewa Mseto, Kiswahili kitukuzwe. Ujumbe wangu haswa wakati huu ambapo taifa na sio Kenya tu bali ulimwengu mzima unashuhudia mlipuko wa janga hili la corona, ni kuzidi kuzingatia tu maagizo, maana kila wakati unapojijali umenijali mimi, umemjali mwenzio na umejali pia kizazi cha baadaye.
Yo, ni aje wasee, wagwan good people. As you know, I'm Dancehall Messi representing for RUBEN FM 99.9, and you know here we all about unganisha jamii. Guys, COVID-19 is here with us. It's not a myth, ni ukweli. Watu wa mtaani, corona iko na ni ukweli. Wito wangu tu moja, hata nitaisema na Kiswahili ndio kila mtu aisikie. Tafadhali, stay safe, stay safe. Take care of yourself, take care of your loved ones, and please, in everything you do, make sure that you stay safe. Dancehall Messi, straight out of Dancehall Messi TV.
Kama Andenga Odinga, mimi ni mwanahabari kwa ujumla, mwandishi, mtangazaji, niseme kazi yoyote ile ya wanahabari, na nashukuru Mwenyezi Mungu niko hapa RUBEN FM na najivunia kuwa mmoja wa wafanyikazi ambao kwamba wanahudumia jamii ya Mukuru. Tuendelee kuzingatia sheria ambazo zinapitishwa na serikali ya Kenya, maanake hilo ni jambo ambalo litatusaidia, maanake sisi ambao tunaishi katika mtaa huu wa mabanda wa Mukuru, unaweza fikiria kwamba labda ni mzaha, lakini fikiria kwamba iwapo janga hili litatokea.
Jina langu ni Martin Bunyali, msomaji wa habari na vile vile mhariri wa habari. Ombi langu kwa kila mkazi ni kuweza kuzingatia yale masharti ambayo yameweza kuwekwa na Wizara ya Afya kuweza kukabiliana na ugonjwa huu.
This or that, mtoto wa mama. Nafanya kazi hapa RUBEN FM kama radio station manager na pia wakati mwingine naingia studio kutangaza mambo ya spoti na vipindi vingine. Na kitu ambacho naweza ambia wakazi wa Mukuru ni kwamba COVID-19 ipo, COVID-19 ni real. Tumesikia waziri pamoja na wale wasaidizi wake wakizungumza kuhusiana na visa hivi, na pia mimi mwenyewe binafsi nimeweza kushuhudia hapa Mukuru pamoja na kwingine katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo cha msingi ni kwamba virusi vya corona vipo. Wewe kama msikilizaji wa RUBEN FM, wewe kama mkazi, hakikisha kwamba umetilia maanani maagizo yote ambayo kwamba serikali imekwambia. Kama ni kutumia barakoa, hakikisha kwamba unatumia barakoa. Kama ni kuweza kuhakikisha kwamba una keep 1 meter distance, hakikisha umefanya vile. Na zaidi ya yote tusiwe na ule ubaguzi kwamba huyu ana corona ama familia ile ina corona, kwa sababu tumeona visa vingine hapa Mukuru na pamoja na kwingine, watu wanaanza kuogopa familia ambayo labda jamaa wao walipata virusi vya corona. Kwa hivyo tuwe na ule umoja, tushirikiane kutiana moyo na pia tuhakikishe kwamba tunajiweka safe ili tusaidie serikali kupigana vita dhidi ya virusi hivi.
Kaa nyumbani. Osha mikono yako kwa sekunde zisizopungua 20. Iwapo unahitaji kutoka nje ya nyumba yako, usisahau barakoa yako. Na punde tu unapotoka nje ya nyumba yako, ivalie. Jitenge sana na umati wa watu. Kufikia hapo, nirudie kile alichokisema Andenga wa Odinga. Kinga ni bora kuliko tiba. Mimi ni Carilas Mwangome.